Yes, hii ni JActive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unagusa alama nyekundu ya subscribe ili uendelee kunufaika na kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kukusogezea katika channel hii. Lakini hii ni exclusive Total Week, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa raundi ya kwanza ya michezo ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC, ambapo ligi hiyo ilianza kutimua vumbi mnamo Agosti 15, kila timu ikishuka dimbani kunako safari mpya ya msimu 2022-2023, na kila mmoja akivuna alichokipanda na kile ambacho aliweza kukifanya kunako pre-season, ikimaanisha usajili na maandalizi ya vilabu pamoja na maandalizi ya bench la ufundi kuelekea basi msimu huu mpya ambao umeanza. Agosti 15 ligi hiyo ndio ilianza kutimua vumbi kwa michezo miwili ambayo ilipigwa, lakini wa kwanza ni kati ya Ihefu Mbogomaji walishuka dimbani dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting na Ihefu walitandikwa bao 1-0. Lakini mchezo wa pili ulikuwa ni Wanamungo ambao na wenyewe walitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Mtibwa Sugar, huku Agosti 16 Singida Big Stars wenyewe wakishuka dimbani dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons katika dimba la Liti Stadium na wakishinda bao 1-0 dhidi ya Prisons, huku Young Africans wakiwa ugenini katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha dhidi ya wana usalama polisi Tanzania, na Young Africans wenyewe wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini wagosi wa Ndima Coastal Union Agosti 17 walikuwa kibaruani dhidi ya Kino Boys na waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, huku Dodoma Jiji wakichabangwa mabao 3-1 dhidi ya Mbeya City. Mnyama Simba ambaye alimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita naye akishinda bao 3-0 dhidi ya Geita Gold, huku Azam FC wenyewe wakitakata bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Azam Complex Mbande Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa katika michezo hii ambayo imeshapigwa ikiwa ni kumalizika kwa raundi ya kwanza, kuna timu ambazo zimepata clean sheet ikiwemo Ruvu Shooting imepata clean sheet yake ya kwanza, Singida Big Stars wamepata clean sheet pia, lakini Coastal Union wenyewe wana clean sheet pamoja na Wekundu Msimbazi Simba wana clean sheet. Lakini ushindi mkubwa zaidi ni ushindi wa Simba ambao walishinda mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold, huku pia ushindi mwingine ni kati ya Mbeya City walishinda mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Azam FC wakishinda bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar na Young Africans wakishinda bao 2-1 dhidi ya wana usalama polisi Tanzania. Sare ya mabao mengi zaidi ni sare kati ya Namungo na Mtibwa Sugar, lakini katika raundi hii ambayo imemalizika hapakuwa na sare ya bila kufungana. Kwa hiyo jumla ya magoli mengi yamefungwa katika raundi hii ya kwanza ambayo imetamatika, huku pia ushindi mwembamba zaidi ni ushindi kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ihefu wakishinda bao 1-0, lakini Coast wenyewe wakishinda bao 1-0 dhidi ya KMC, bila kusahau pia Singida Big Stars na wenyewe wakishinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kila mmoja amekivuna kunako raundi ya kwanza ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Mara baada ya michezo hiyo ya raundi ya kwanza ambayo imemalizika, msimamo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC unasomekaje? Nafasi ya kwanza yupo mnyama Simba akiwa anaongoza ligi sasa akiwa na alama 3 mara baada ya kushinda mchezo mmoja, lakini Mbeya City wako nafasi ya pili na alama 3, Young Africans nafasi ya tatu na alama 3, Azam FC nafasi ya 4 wakiwa na alama 3, Ruvu Shooting nafasi ya 5 wakiwa na alama 3, Coastal Union Wagosi Wakaya wakiwa nafasi ya 6 na alama 3, lakini Singida Big Stars wakiwa nafasi ya 7 na alama 3, Mtibwa Sugar nafasi ya 8 na alama 1, huku Namungo Football Club wakiwa nafasi ya 9 na alama 1. Lakini Kagera Sugar, Polisi Tanzania, Ihefu, KMC, Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji na Geita Gold, hao wote ni kuanzia nafasi ya 10 mpaka 16 wakiwa hawana alama hata moja, na hii ni mara baada ya kupoteza michezo yao ya kwanza kabisa ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa michezo hiyo na msimamo ulivyo, sasa tunaielekea raundi ya pili ambayo inaanza kutimua vumbi siku ya kesho ya Agasti 19. Miongoni mwa michezo ambayo Itachezwa kuanzia kesho Agasti 19 mpaka Agasti 21 mwaka huu. Ihefu watawaalika Namungo FC katika dimba lao la nyumbani, lakini wagosi wa Kaya katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha watakuwa kibaruani dhidi ya Young Africans, huku Simba wakiwaalika Kagera Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20 siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, Dodoma Jiji watakuwa kibaruani dhidi ya Tanzania Prisons, Mtibwa Sugar watawaalika Ruvu Shooting, lakini Singida Big Stars watakuwa kibaruani dhidi ya Mbeya City. Azam FC watamenyana na Geita Gold. Wakati huo Polisi Tanzania watawaalika KMC. Kwa hiyo hiyo ni michezo ambayo inataraji kuchezwa kuanzia kesho 19 Agosti mpaka 21 Agosti mwaka huu. Kwa namna ambavyo umeiangalia michezo iliyopita, unafikiri nini ambacho kitakwenda kutokea katika michezo hii ya raundi ya pili ambayo inataraji kufuata, ukizingatia pia mchezo kati ya Ihefu na Namungo? Ihefu ametoka kupoteza mchezo wake wa kwanza, lakini Namungo ametoka kupata sare. Coastal Union na Young Africans, timu zote hizi zimepata ushindi katika michezo yao ya kwanza, wakati Simba akitoka kushinda mchezo wake wa kwanza, Kagera Sugar akitoka pia kupoteza mchezo mbele ya Azam, Dodoma Jiji akitoka kupokea kibano kizito kwa Mbeya City, huku anakwenda kukutana na Tanzania Prisons ambaye naye pia alipoteza mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Mtibwa Sugar wakati imepata sare dhidi ya Namungo anakwenda kukutana na Ruvu Shooting ambao walishinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ihefu, wakati Singida Big Stars ambao walishinda ushindi wa bao 1-0 wanakutana na Mbeya City ambaye ilitoka kushinda bao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, huku Azam FC wanakwenda kukutana na Geita Gold ambaye ametoka kunyunyuzwa bao 3-0 dhidi ya Simba, wakati Azam akitoka kushinda dhidi ya Kagera Sugar. Polisi Tanzania wakati akichabangwa bao 2-1 dhidi ya Young Africans anakwenda kukutana na KMC ambaye naye pia ametoka kubamizwa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Raundi hii unaitazama vipi? Share nasi komenti yako hapa, tutaitazama. Lakini kumbuka, ukiwa na maoni yoyote kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo tuandikie, tutazisoma katika taarifa zinazofuata. Hii ni JActive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.